Dozi.
Kumbe ndo alikokuwa nakwenda huko.
Aendelee kumpa dozi.
Yeah. Kesi ya nyani nimempelekea.
Kama hajaomba yeye mwenyewe samani, aendelee tena, mpe vitu mpaka yeye mwenyewe ajue kwamba kwa nini ajute. Ajute kwa nini alikukosea.
Kumkosea hatari.
Ajute kwa nini alimkosea.
Za tangu jana bei tunagata mambo mengi, lakini yote yanavutia.
Sana.
Niko hapa na Yusta Msowoya. Msomo mwenye mwili wake hatari.
Mtu wa miraba miwili mjini. Kwa raha zangu. Unajua wanasema sifa ya ndege manyoya na sifa ya mwanamke kujiamini. Kwa na mimi najiamini, mtu mwenye mwili wangu.
Asante.
Kwa nini sijisifu kwa chanchojalia Mwenyezi Mungu?
Ndio, unajiamini, unajikubali na maisha yanasonga.
Sasa je, burudani.
Tulikuahidi jana msikilizaji kwamba leo hii tutakuwa, sio tu leo hii, ina maana juma hili lote.
Katika juma hili ambalo limeanza jana.
Yap, kwamba tutakuwa na wadhamini wetu wakuu. Kwanza ni heshima kuwa nao kwa sababu wamewekeza mamilioni ya pesa hapa.
Naam. Swadakta.
Kwa hiyo kuwapa nafasi ya kuzungumza ni haki yao kwa mujibu wa makubaliano ambayo sisi tumekubaliana nao, kwa sababu haiwezekani mtu awekeze mapesa yote kama haya alafu tumchukulie poa poa, hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo tuko na Jaden Home Store.
Ndio.
Tumeanza naye kama mdhamini mkuu wa msimu wa pili wa kumwongezea thamani mama lishe, na lengo la kuwa nao hapa wanasema hivi: sisi tunatoa zawadi hizi, zawadi lengo letu zikamuinue huyu mama lishe, zikamuinue kiuchumi, zikamjengee jina, wateja waongezeke.
Sawa sawa.
Hilo ndio lengo letu.
Kabisa.
Ndio maana tunasisitiza kwamba ikitokea mama lishe umepewa oven, ndugu yangu, ile oven hujapewa ipeleke nyumbani.
Sawa sawa.
Kama hujajiongeza kufanya biashara nyingine wikiendi, maana kuna mama lishe Ijumaa ndio mwisho wa kufanya kazi, unaweza ukaanza kazi ya kuoka keki, ukaanza mdogo mdogo kwenye hizi birthday party Jumamosi na Jumapili unapeleka, biashara inakuwa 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 inakuwa.
Sawa sawa.
Sasa ndio maana tukasema tutapowapa hizi zawadi tutaambatanisha na elimu.
Kabisa.
Ndio maana tuko hapa na Jacqueline, mama bosi mwenyewe.
Naam.
Namtaniaga mama mjenga.
Kutoka Jaden Home Store tuko nao hapa.
Na nataka kumtania Jackie ni mtaratibu mpole, ukimtania mwenyewe anatabasamu tu anacheka.
Na yeye akutanii pia.
Mwenzangu yeye hata anaga utani.
Yeye ile ukimtania anacheka tu.
Yeye mwenyewe anatabasamu tu anacheka, basi mimi nampenda tu vile alivyo. Karibu sana Jackie, mara ya pili sasa tunakutana tena eh?
Sawa sawa.
Yeah, kweli.
Karibu sana mama.
Asante Rita.
Tuweze kujua sasa, maanake ndo wiki ya mwisho tarehe 13 tunatoa zawadi kwa mamalishe wetu. Kwa hiyo tunataka kufahamu mengi kutoka kwako wewe ukiwa kama mdhamini mkuu, una yepi ya kuzungumza, kwa maana ya kwamba elimu gani unaitoa kwa mamalishe ili aweze kuongeza thamani kwenye biashara yake, hata kama kwenye msimu huu hatutamfikia kwa maana ya wale 8 kwa zawadi tutakazompa. Sasa tukirejea,
Tunaanza darasa letu rasmi. Na tukwambie msikilizaji kwamba ya www.eastafricaradio.com au ukapakua ile app ya TuneIn na ukaichagua East Africa Radio popote pale ambapo unakwepo unatupata vizuri kabisa. Kumbuka pia East Africa Radio inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau ile channel yetu ya YouTube. Subscribe pale mambo yaende vizuri, alafu bonyeza ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tu tunapoweka jambo jipya pale katika channel yetu ya YouTube. Na tukwambie haya ambayo yanaendelea kwenye Mama Mia ya East Africa Radio utayapata pia kwenye channel yetu ya YouTube ya East Africa Radio. Kaa nasi hadi pale 6 kamili mchana. 4 dakika 23 na sasa tumerejea rasmi hapa kama ambavyo tumekuambia ni msimu wa pili wa kumwongezea thamani mama lishe kwa mwaka 2021 na wadhamini wetu wakuu katika hili ni Jaden Home Store. Kumbuka kwa mwaka huu 2021 au katika msimu huu wa pili tunao wadhamini wengine wengi, lakini mdhamini mkuu wa hili jambo letu la kumwongezea thamani mama lishe ni Jaden Home Store, na tuko na madam hapa Lady Boss mwenyewe tuko naye hapa, na kubwa hasa ambalo limefanya tuwe naye siku ya leo ni kuhusiana na elimu. Mama lishe wengi wamekuwa wakisema kwamba masuala ya vipato yani wako pale pale, lakini pia tukumbuke hata wadhamini wetu nao pia jamani hawakuanza tu ule mti yani tumeukuta umekomaa, nao pia walikuwa mbegu wakapandwa, na wanasema mbegu ili yote lazima ioze kwanza kule chini, inaoza alafu ndio inaota.
yeah.
Kwa hiyo sasa usiogope katika hizo hatua ambazo unazipitia kuelekea safari ya mafanikio, kuna yapi ambayo unatakiwa kuyazingatia. Jackie.
Anataka kushare kitu na wewe ili ufanikiwe na ili ufikie malengo yako, kama ambavyo wao leo wanadhamini kampeni kama hizi za kina mama lishe. Tunategemea na wewe mama lishe baadaye huko utakuja kuwa mdhamini wa kitu kingine katika kuongezea thamani kundi lingine kama ambavyo sisi tumeliona kundi la mama lishe. Karibu sana Jackie.
Asante sana.
Habari za shughuli?
Salama kabisa.
Jaden Home Store mambo yanasemaje?
Jaden Home Store mambo ni poa. Nashukuru Mungu. Yeah.
Sawa sawa. Unajua mtu akikusikia na mtu akisikia Jaden Home Store alafu akienda kwenye page zile za mitandao ya kijamii akiliona lile duka, yani anajiuliza, na kuna watu wengine wanasema hamna bwana. Wengine unakuta sio wametoka familia bora huko, baba zao wamewapa mitaji, kwa hiyo wanakuja tu kutupa sisi sijui ushuhuda gani sijui, sio kama sisi ambao yani watu tunahangaika tunasota. Hebu tupe siri ya wewe pamoja na mumeo kumiliki ile Jaden Home Store. Safari hii ilikuwaje? Lakini yapi mliyazingatia katika kufikia hapa ambapo mmefikia mpaka leo hii mnadhamini kampeni yetu hii ya mama lishe, tunamuongezea thamani, na yani kwamba na nyinyi matamanio yenu ni kumuona yule mama lishe kesho kesho kutwa anamiliki hata hoteli ya nyota 5 hapa mjini. Karibu.
Asante. Nashukuru kwa swali zuri. Sisi ni Watanzania wa kawaida sana, tumetoka kwenye familia za kawaida na wala hatukuwahi kuwa na mtaji before hivyo. Kwa hiyo tulianzia chini kabisa. Na katika vitu ambavyo vimetusaidia sana sisi tukaweza kufikia hapa tulipo, kwanza sisi ni watu ambao tunamtegemea sana Mungu.
Ndio.
Hata tulivyoamua kuanza kufanya biashara, tulisali, tukamwomba Mungu atuonyeshe biashara ya kufanya. Kwa hiyo tulilist down biashara nyingi sana za kufanya. Na huwezi amini mpaka tulivyoanza hii biashara wala haikuwepo kwenye list. Ni Mungu, kweli kabisa.
Kweli? Ngoja kwanza tuende pole pole. Labda biashara yako iliyokuwa kwenye list, labda na wewe mama lishe.
No, mama lishe.
Nimetolea mfano lakini tu nilitaka utuambie ni mmoja kati ya biashara angalau hata moja tu iliyokuwa kwenye list. Alafu utuambie hii ya uuzaji wa vifaa vya umeme yenyewe ile kujaje kujaje.
Okay, mimi kama mimi nilikuwa napenda sana na napenda sana nyumba, yani kupendeza. Kwa hiyo nilikuwa naweza kuuza
Mambo ya
Oh.
maua, nini, ya
zile veso za maua, mazulia, saa
Oh.
mazulia,
zile za ukutani
Oh my God,
wallpapers,
nzuri.
wow. Yaani namuona Basilisa wa ujenzi huyu hapa.
yeah.
Angekuita kwenye ujenzi, ehe, tuendelee.
Yeah, kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza kitu kama hicho. Lakini haikuwa mpango wa Mungu.
Ehe, na Jaden alikuwa biashara gani ilikuwa kwenye moyo wake?
Kwa hiyo yeye anapenda sana mambo ya magari, ndio kitu alichokuwa amekiwaza.
Oh.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ikatokea tu Mungu akatukutanisha na mtu, ni rafiki wa mume wangu, akatushauri tufanye biashara, akatuonyesha njia. Unajua kwenye maisha sio rahisi kukutana na mtu akakwambia fanya biashara hii, fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo lakini ukimwomba Mungu atakukutanisha na the right people wa ku coach, tuseme kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo na sisi biashara yetu tulianza tu kidogo sana, yani tulianza na tulichokuwa nacho. Na mostly ilikuwa tunafanyia online, tulikuwa tunauza online mpaka tulivyoamua kuwa na physical shop.
Hapo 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 Jackie utaendelea. Yusto, unakumbuka jana tulikuwa tunasema hii kitu Swala la hata wanaofanya biashara online kwamba na wao wanatafuta anwani mahali pa kupatikanika, na tukawa tunawaambia tukawa tunawaambia wao, tukawa tunawaambia kwamba wewe mama lishe ambaye umekosa, maana moja kati ya vigezo vyetu sisi ili tukupe zawadi tukuthaminishe ni pamoja na uwe na eneo lisilohamishika, yani uwe na ofisi.
Jana tulizungumza. Wanatafuta signature. Aliwahi kuzungumza madamu hapa. Sawa sawa.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo wao walianzia online, baadaye wakaja sasa wakawa na anwani. Kwa nini Jackie? Ili wajifunze kwa yule mama lishe ambaye yeye anafanya tu ameridhika, yani anapika nyumbani alafu anafanya delivery. Ehe, na hana mahali ambako mtu atakwenda amuonee hapo.
Okay. Kuwa na physical location ni kitu muhimu sana kwa sababu sio kila mtu anaweza kununua vitu online. Na pia ukiwa na duka hata mtu akija anapata varieties, labda amekuja kununua redio, amefika akaona oven, akaona blender, akaona nini. Kwa hiyo ni rahisi kuuza vitu vingi kwa wakati mmoja ukiwa na duka. Na pia wateja mfano wa mikoani wanatamani sana kununua vitu da. Sasa wewe huna physical location, yeye ataamini vipi? Anaweza akamtuma ndugu yake, atamtuma wapi sasa huyo ndugu yake?
Ndio.
Kwa vitu kama hivyo.
Na kwa mamalishe ukibadilisha sasa, tuje kwa mamalishe, umuhimu wa kuwa na location.
Mama lishe ni muhimu sana kuwa na location kwa sababu wengine ndio wanaagiza vyakula labda maofisini, lakini ukiwa na sehemu mtu anajua, na especially ukipika chakula kizuri, mtu anaweza akamwelekeza mwenzake, unajua pale Mwenge sehemu fulani nilikula let's say makange mazuri sana, nenda pale.
Mm.
Unajua biashara ni wateja wanakuwa wanafanya recommendations.
Mhm.
Kwa hiyo ukifanya biashara nzuri, ukiwa mwaminifu kwa wateja wako, ukiwajua wateja wako nini wanapenda, kwa hiyo wenyewe watakuwa wanaletana. Lakini kama hujali wateja wako, kwa sababu nisikwambie, yani kama biashara, hakuna biashara bila wateja.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wateja wako ni watu muhimu sana kwenye biashara.
Mhm.
Kama huwajali, husikilizi nini wanakwambia. Sometimes ni binadamu sisi, unakosea. Mteja anakwambia unajua hivi na hivi na hivi na hivi, msikilize. Sikiliza comments za wateja ni kitu muhimu sana. Usipojua jinsi ya kuwahandle wateja wako, trust me, biashara yako haiwezi kukua.
Haya, shoga yangu Yusa, unapika nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nakupata wapi?
Hapo sasa.
Nakupata kwenu.
Mhm.
Ndiyo Jackie.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kikubwa yani kwanza au kina mamalishe watu tunaongea nao watakao wajiamini sana.
Mhm.
Na kama nilivyokuambia sisi tunamtegemea Mungu. Unajua ulivyoniambia je nitoe elimu kwa mamalishe au wafanyabiashara. Nikasema sasa nazungumzia vipi? Nizungumzie kidarasani zaidi. Nikasema anyways nitazungumza kutokana na experience yangu kwenye biashara.
Ya, na hiyo inalipa zaidi na nguvu zaidi.
Yeah. Kwa hiyo niamini mimi, yani ukimtegemea Mungu, kama maandiko yanavyosema, kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa.
Mm. Mhm.
Na biashara yoyote lazima upate ideas, lazima uwe na maono. Kwa hiyo kama wewe huna nguvu ambayo ina nguvu, hutaweza kupasua. Utakuwa na maono, utakuwa na maono lakini utashindwa kuyafikia kwa sababu huna nguvu ya Mungu.
Nguvu ya ziada ya kukusaidia.
Tuweke mkato hapo ili tupate kuendelea. Unapozungumzia kwamba kuwa na nguvu ndani ya nguvu. Sasa mtu mwingine hapa ndo pale anapoamua kwenda kubeba chuma kwa sababu pengine kaona zile nguvu zake alizonazo, ama kuna mwingine tena ndo anapoamua kwenda kutafuta misukule, waganga, sababu nguvu kumuongezea ile nguvu yake aliyonayo.
Ndiyo, irizi ya kumsaidia kumboost.
Hebu liweke vizuri hili, mamalishe ambaye anatusikiliza sasa hivi na mfanyabiashara mwingine ambaye na yeye anataka kuanza ama tayari yupo kwenye biashara. Unapozungumzia suala la nguvu na nguvu nyingine ya ziada, nini ambacho nakimaanisha hapo?
Yaani hapa namaanisha nguvu ya Mungu, kwa sababu mimi namwamini Mungu, so I only speak kuhusiana na Mungu.
Mm. Sawa sawa.
Ya, kama nilivyokuambia kwamba kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa, na usipokuwa na maarifa hutajua utawezaje kukuza biashara yako, hutajua kwamba labda nitapata wapi finances.
Mhm. Mm.
Kama unavyojua wengi wetu tumetoka kwenye familia za kimaskini, hazina mitaji. Unataka kuanza biashara lakini hujui utaanza vipi.
Ndiyo.
Na kama unavyojua biashara ndio utaianza, lakini itafika point lazima uhitaji finances. Kwa hiyo kama wewe humtegemei Mungu hata kuonyesha kwamba vipi nifanye vipi, nimuone nani, nifate nini,
Mm.
Inakuwa ngumu,
kama hiyo.
Sawa.
ndio.
Mm.
Mlianzia pale pale Kijitonyama?
Tumeweza Kijitonyama.
Nataka kwa sababu unazungumza kutokana na uzoefu wako na ni wazi, yani sote tunafahamu kwamba mtu akizungumza juu ya uzoefu wake, yani hiyo ni shule nzuri zaidi kulikoni yale tunayaona kwenye makaratasi.
Yeah.
Hebu tuambie, mlianzia pale Kijitonyama na wakati mnaanza ilikuwaje? Tupe zile ups and downs ili na mamalishe na yeye apate picha kwa upande wa biashara yake yeye.
Okay, sisi tulianzia Kijitonyama, sio pale duka lilipo sasa hivi, tulikuwa chini kidogo pale karibu na njia ya kwenda Kachube.
Mhm.
Watu wa Kijitonyama na wateja wetu wa zamani kabisa wanakumbuka. Kwa hiyo sisi kwanza tulikuwa tulijiamini na hamna mtu alitegemea kwamba sisi tunaweza kufanya ile biashara ya Kijitonyama na tukaweza. Kwa sababu hata ukiangalia in real sense, yani pale Kijitonyama, yani unaweza kusema labda kuna wateja wachache, lakini sisi biashara yetu tumeweka sana kwenye mtandao. Yani sisi tuna wateja Kasulu, tuna wateja Mbeya, mikoa yote watu wanatufahamu sana. Kwa hiyo tulijiamini na tuliamini kwamba tunaweza na tulikuwa tuna maono makubwa, na naweza kuambia hata sasa hivi bado hatujayafikia. Kwa hiyo hatukutazama tu kwamba sasa hivi kaduka chetu ni kadogo, tuna bidhaa chache, hivyo tukajifeel inferior. Hapana.
Kuwa na uoga, yani mkajiona nyie vijipanzi.
Yani si hapana, hatujawahi kuogopa hata siku moja. Kwa hiyo na kwenye ulimwengu huu karne ya 21 ambako mtaji ni tatizo, na mshauri mtu yoyote anayetaka kufanya biashara lazima uende na teknolojia.
Mm.
Huwezi kukataa teknolojia kwenye biashara yako kwa sababu hutafanikiwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Unajua Yusto namsikiliza kwa mamalishe amwambie teknolojia.
Mm.
Unajua mamalishe kwake inaweza ikawa ni nani eh? Yani asipate picha teknolojia.
Mm. Mm.
Yani na mie mpishi.
Inanihusu nini? Mm.
Sawa, wao wanauza vifaa vya umeme kidogo unaweza kusema teknolojia, umeona? Kwa hiyo labda kwa mamalishe unaiwekaje hiyo?
Yani ngoja nikwambie Rita, kwenye biashara ili ufanikiwe kuna vitu vitatu unatakiwa kuvijua kwanza. Unatakiwa una ufahamu au knowledge, Unatakiwa uwe na taarifa au information, na pia unatakiwa uwe na mtandao au network. Sasa kwa mfano labda watu ambao umeenda shule, umeenda chuo, una network, unajuana na watu ofisi mbalimbali, lakini mtu kama mama lishe ambao wengi wao unakuta labda hakusoma sana au hana shule. Kwa hiyo ina maana anafahamiana pia na watu.
Wengi kwanza hata smartphone hawana niliowatembelea, ndio.
Yeah, ina maana anafahamiana na watu wachache. Sasa biashara yako ikiwa kwenye cycle ndogo, hata progress inakuwa ndogo. Sasa utafanyeje Tanzania wajue mimi leo nauza vichwa vya kuku Sinza
Sawa sawa.
Au miguu ya kuku nauza utumbo, ndio.
au miguu ya kuku? Nitafanyeje dunia ijue? Hamna namna nyingine, kwa sababu njia rahisi ya kufanya advertisement kwa sasa hivi ni mitandao.
Ni kweli.
Uwezi ukasema uje kwenye redio utangaze miguu ya kuku, utapata hiyo hela. Huko wanaweza makampuni makubwa.
Jamani, hamna hata makampuni madogo tunatangaza nao.
Nazungumzia mama lishe.
Tena tuna punguzo la bei. Hata mama lishe anaweza akaja, sisi tupo sisi kina mama mia tunambeba, ndio.
Nazungumzia yani mpaka biashara ikue.
Yani sisi hata kama unauza miguu ya kuku tunakutangazia.
Ndio.
Okay.
Cha msingi uwe na sehemu, yani kama vile ambavyo umesema, maana sio unakuja kutangaza afu watu wanakuja pale uonekani.
Alafu una yeah.
Umeona eh?
Kwa hiyo ndo hivyo, kutafuta maarifa sahihi na pia kitu kingine kujitathmini. Unajua hapa tunaweza tukamzungumzia mama lishe anaitaka kuanza biashara, lakini kuna mama lishe ambaye ashaanza anafanyia biashara yake ikue. Sasa kama wewe sio mtu wa kujitathmini, biashara haiwezi kukua. Kwanza unatakiwa urecord mauzo yako. Uangalie leo ni mwezi wa 8. Mwezi wa 8 nimeuza labda mauzo ya 900,000. Mwezi wa 7 tuliuza milioni moja laki mbili. Kwa nini mauzo yameshuka? Kwa hiyo unatakiwa kama una team, kwa sababu huwezi kufanya biashara peke yako, mnakaa mnajitathmini, labda tumekosea, tumepunguza quality ya chakula, mbona hatupati wateja wapya, vitu kama hivyo, tumekosea wapi?
Sawa sawa.
Ukishajua ulipokosea, unatafuta solution na sio kukata tamaa, oh, biashara hailipi, sijui nini.
Sawa sawa.
Na kama usisikilize watu ambao wameshindwa, jaribu kutafuta watu.
Ndio, mtu anaanza kuhisi kwamba mimi narogwa. Ndio wananionea wivu, washaanza kuniroga eh.
Tafuta watu waliofanikiwa. Mimi naweza nikakupa ushuhuda, watu wengi sana waliofanikiwa ni watu wenye roho nzuri. Mimi sijui, yani kutokana na mimi ni watu nilokutana nao.
Wow, wow,
Ukiwafuata,
Yani ngoja kwanza.
wow. I love that.
Roho nzuri hapo kumaanishaje?
yani ukimfuata umwambie labda mimi nafanya hivi na napitia hiki na hiki na hiki, anaweza akakupa ushauri. Unajua solution sio pesa tu. Mtu anaweza akakwambia tu kwamba hapa fanya hivi na hivi, ile knowledge yake au experience aliyokuwa nayo anashare na wewe.
Anashare na wewe yani.
Kwa hiyo mimi watu wengi ambao yani nimeona labda umeenda umetafuta ushauri kwake na yeye amefanikiwa, anakusaidia. Lakini mtu ukimuuliza mimi shida yangu mtaji tu, lakini biashara yake kwanza haijui vizuri yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tutafute sana maarifa, tutafute network.
Sawa sawa.
Ndio.
Nyewe wenyewe I'm so sure mmeona kwenye mitandao ya kijamii kuna watu mimi mwenyewe nishaona mtu kaanza biashara yake chini sana, lakini mtandao umemsaidia. Lakini haujamsaidia tu, kwanza yeye alikuwa mbunifu.
Sawa sawa.
Kwa sababu usio uone huyu anauza pilau, wali, na ukafungua hapa pembeni unauza kitu hicho hicho, hapo hamna ubunifu wowote. Ubunifu unabuni kitu ambacho ni kipya kitafurahisha watu, au unaangalia biashara fulani ina weaknesses na hizi na hizi. Na saa
Hapo
Kwa hiyo
nyingine,
unaimarisha pale kwenye ule udhaifu, ndio.
yeah, saa nyingine tunakaa tu watu mnapiga story, unajua biashara fulani yani wanakosea hivi na hivi na hivi na hivi, hebu wewe fanya afu tafuta solution, wewe zitatue, utaona utakuwa wa tofauti.
katika zile kasoro.
Yani amini mimi, wateja wanatafuta kitu cha tofauti, kwa sababu sisi biashara tumeanza, kikubwa ilikuwa tunafanya ni delivery.
Hivi ilikuwa ni mwaka gani huo?
Tumeanza 2015, ila physical shop tulifungua 2016.
Okay.
Sawa sawa, ehe.
Yeah, kwa hiyo tukaangalia maduka mengi ni mpaka mtu aende pale, lakini sisi tuna deliver, tunakuletea kitu mpaka ulipo, then unalipa. Ni very risky, lakini huwezi kufanikiwa bila kutake risk.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tumekuwa wa tofauti hivyo, na pia ukiangalia bidhaa tunazouza sisi, watu wengi zamani walikuwa wanafanya uhuni, mtu ananunua kitu anamwekea kwenye box kitu kingine au kinaenda kinakufa. Sisi tukasema hebu ngoja sisi tuwe more ethical, tuuze vitu ambavyo ni
Mteja akikichagua.
Yaani kile anachokiona ndicho hicho hicho
Ehe.
ndo hicho hicho,
anachopewa.
Sawa sawa.
tuuze vitu ambavyo vina ubora, kwa sababu nisikudanganye, kwenye market unaweza ukaenda ukanunua kitu cha bei rahisi sana na ukauza ukapata faida, lakini utapata tu hiyo faida saa hiyo, in the long run Haitokusaidia kwa sababu wateja wako watakurecommend vibaya, hawatarudi, hawataleta ndugu zao, kwa hiyo biashara yako itabaki hapo hapo.
Sawa sawa. Mhm.
Lakini ukiwa mwaminifu, unauza vitu ambavyo vina quality, mtu anakwambia, yani sisi tuna wateja wetu, yani hawezi kununua kitu sehemu nyingine.
Mm.
Sababu unajua vitu mfano tunavyouza sisi ni vitu ambavyo ni expensive.
Ndio.
Mtu anatoa laki zake kadhaa, mamilioni. Sasa wewe usipoithamini ile pesa ya mtu ukamuuzia kitu ambacho ni chini ya kiwango, unakuta tangia hata mtu amekopa kununua hicho kitu, unakuwa umemuumiza mtu sana.
Ndio.
Yaani huyo mtu hatokaa akurecommend vizuri. Kwa hiyo biashara yako itakosaga tu wateja.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa miaka yote hii wateja wetu wote ambao tumeshawauzia, yani wanatuletea sana wateja. Hivyo cha kwanza ni wateja wetu, yani wao kabisa.
Yaani wao ndo wamekuwa mapiara wenu.
Na hiyo ni kutokana na nini?
Mhm.
Na ule uamuzi tuliochukua wa kuuza vitu ambavyo ni quality na kuwa wabunifu.
Na namna.
Ukinunua TV tunakufungia ukutani, kwa mtu anaona kabisa unamjali.
Mhm.
Kwa hiyo mnafunga kwa gharama zenu.
Yeah, na sisi bei zetu ni, yani sisi tunauza vitu bei nafuu sana, reasonable na very competitive.
Sawa sawa.
Unajua mimi napata kitu hapo eh?
Mm.
Napata kitu. Na natamani mama lishe ambaye unatusikiliza wakati huu, Jacqueline hapa akizungumza, wewe jiweke kwenye biashara yako wewe. Kwa mfano swala la uaminifu.
Mhm.
Tukija kwa ndugu zetu mama lishe, Unaanza asubuhi wewe labda umeamua upike na vitumbua, eh? Sawa, ulianza na chapati, maandazi, umejiongeza labda ile asubuhi uanze na vitumbua. Vile vitumbua ndugu yangu wewe unavitia sembe au unavitia dona au unatia ngano, ili wewe upate faida zaidi kubwa.
Mama. Mm.
Hujali huyu mteja wako kama utamuentertain wakati anakula kile kitumbua, kwa sababu twafahamu kitumbua chapikwa na mchele shehe.
Hilo ni tatizo. Yaani tubaki, angalia. Tubaki hapo hapo kwenye kitumbua, umenikumbusha hii juzi nilivyokuwa Iringa, kuna dada anapita pale na vitumbua vyake. Mamangu akamuita yule, akaagiza vitumbua kama vya shilingi 1000. Sasa baada ya kula kile kitumbua akasema, huyu anatia sembe. Sasa kesho yake yule binti akarejea tena pale kuja. Mamangu ni mtu ambaye hawezi eti akutete pembeni asikwambie.
Haweki kitu moyoni.
Akamwambia, sikiliza mwanangu, vitumbua vyako vizuri, lakini unakosea kitu kimoja, umetia sembe nyingi sana. Akaambia, mimi ukijirekebisha kesho kutwa niletee, lakini kama ukiendelea hivi hivi usiniletee. Yule binti alimshukuru, yani mara tatu tatu, akasema mama asante, nashukuru. Akaambia na hii sio tu kabisa, alikubali.
Alikiri kweli anatia sembe.
Akaambia na hii sio tu kwangu mimi.
Safi.
Utashangaa mwisho wa siku unatoka na ndoo yako imejaa vitumbua, kesho unarudi nayo kama ilivyo. Kama umeamua kumuuzia mtu kitu, embu penda. Kitu ambacho nimekiona baadhi ya mamalishe ama tukisema wengi wao, ukiachana na wale wachache ambao wanaipa thamani biashara zao, mtu anafanya ili mradi yeye mkono wake upokee kitu ama mfuko wake yeye ujae, lakini amfikirii mteja kwamba amuuzie kitu kizuri, kesho akamletee wateja wengine. Yeye anataka tu, mimi nimepika vitumbua hapa, nikiuza vitumbua 10 mimi napata shilingi 500 kama faida, nikiuza vitumbua 100 hapa napata kiasi fulani kama faida. Hicho ndo kikubwa ambacho anakiangalia wao. Umeona, ndo kitu ambacho nimekiona.
Hali ya kuridhika, mtu ana maono. Yes, ya wazi.
Mhm.
Kwa mfano kama hapa umesikia kitu mkurugenzi anazungumza, Jacqueline anazungumza kwamba hata pale walipo bado hawajafikia ule ukubwa wa maono walionayo.
Mm. Walionayo.
Kwa hiyo mama lishe, wewe usijichukulie tu una ndoto gani. Mimi wengi Yusta, Jacqueline mami, niliwapitia na wauliza unataka ufike wapi?
Mm. Mhm.
Yaani hata majibu unayoyapata hata hayana mashiko.
Aridhisha.
Yaani hayana hata mashiko. Kwa hiyo unaweza mtu ukaona mtu kama huyo sasa.
Mm.
Unaweza ukampitisha kweli umpelekee mixer blender wewe ya kibiashara.
Anaipeleka nyumbani kwake au mwingine tena ndo anaenda kuichukulia mkopo ama anaiuza. Sasa afadhali na hivi nikopo nina deni mimi. Anachukulia ndio inakopo ni mtihani. Sasa hebu tuliangalie kwenye swala la kuweka akiba. Ili lina mjengaje mfanyabiashara, mjasiriamali kama mama lishe ili aweze kukua katika shughuli yake ile ambayo anaifanya.
Okay. Kwanza kwenye kuweka akiba, kuna akiba moja ambayo ni muhimu sana, tunaita akiba ya dharura.
Mhm. Ndio.
Ukiwa unafanya biashara yako, hakikisha unatenga akiba ya dharura, sababu dharura inaweza katokea ugonjwa au kifo. Ila kama wewe hutengi hiyo, ina maana utachukua mtaji wako ukalipe bili ya hospitali au ukafanye mazishi au tatizo lote ambalo limekuwa limetokea, automatically biashara itarudi nyuma au itakufa. Na kitu kingine pia unatakiwa uweke akiba Ili hiyo akiba iweze kukuza biashara. Mtu mwingine anasema mimi napata faida ndogo sana. Kwenye hiyo faida ndogo tenga, kwa sababu kwenye maisha lazima uishi kwa vipaumbele.
Ni kweli.
Usipokuwa na vipaumbele utajikuta wewe hela yako unataka ufanye kila kitu. Kama unavyojua vipaumbele vikubwa kwenye maisha ni chakula, nguo na malazi.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo sio unachukua, unaona biashara ni ndogo, lakini wewe unataka uchukue hiyo hela ukanunue madera, sijui nini, vijora.
Kijora. Kashone sare.
Wewe kila occasion unataka utokee, unafanya.
Kila shughuli. Mhm.
Rita, mimi nakwambia tulivyoanza biashara, yani sisi tulikuwa tunatoa hela ya kodi ya nyumba.
Kwenye biashara.
Ehe, tunatoa kodi ya nyumba, tunatoa ada ya mtoto shule, chakula, kingine nilikuwa ni biashara.
Ehe.
Hata kukaa hivi sehemu, kukaa baa, kufanya nini, I can tell you kwenye ile miaka mitatu ya mwanzo hatukuoga na huo muda kwanza.
Kwa hiyo ile mambo ya kwenda kunani upedeje.
Hapana. Hapana. Yani sisi
Kwa hiyo uliadimika kwenye vikao vya harusi, uliadimika Jackie
vikao vya harusi unaangalia pia, huwezi ukachangia kila harusi, utapata pia pesa Rita. Unaangalia pia, sio zote na sio kila kitu lazima ufanye.
Sawa sawa.
Lazima utenge vipaumbele.
Sawa sawa.
Yeah.
Wow.
Au kwa Kiingereza tunaita scale of preference na
Nimekusoma.
Mhm.
opportunity cost. Yani ukiishi hivyo utaweza, lakini wewe kama kila kitu unataka ufanye, hela haiwezi tosha.
Utachelewa sana.
Kuna kitu umekisema Yusa, ni kama yani tulimtembelea nikiwa na Mariam Kitosi, kuna mama lishe mmoja tulimtembelea.
Sawa sawa. Ndio. Mhm.
Hii kitu ya dharura ya akiba.
Mm.
Hivi unajua wateja wanawatesa mama lishe kwamba yani mama lishe anajikuta halipi.
Awalipi.
Kwa hiyo yeye anatarajia ukienda kula unalipa. Kwa hiyo usipolipa ina maana sasa analazimika kwenda kukopa tena kwa mangi au wapi, kama ni mchele, kama ni unga, ili sasa aweze kupika kesho. Kwa hiyo hiki kitu nilichozungumza Jackie kuhusiana na dharura ya akiba, nimeona manufaa yake hapo. Kwa hiyo akiwa na dharura yake ya akiba ina maana hatoenda kukopa. Kwa sababu hebu tuambie biashara na madeni, hebu kwanza ongelea hapo kidogo.
Sawa sawa. Tukirudi.
Tunaendelea na ongeza bando, watu wana ma request kama yote kwa somo.
Hatari tupo. Mhm.
Haya, anyway, tukifika kwenye nani tutazungumza.
Tutazungumza vizuri. Sawa sawa.
Maana kuna message imetufikia hapa. Tunashangaa Jackie anasema hivyo wanawake wengine wana mapepo.
Itakuwa ni mapepo kabisa. Sawa.
Tunacheka.
Sasa kumbuka msikilizaji, bado tupo na Jackie hapa, ni miongoni mwa wale wadhamini, ila hawa ni wadhamini wakuu katika lile jambo letu ama ile kampeni yetu ya kumuongezea thamani mama lishe katika msimu huu wa pili, Jarden Home Store. Na mtu anashangaa sasa, mbona wanasema Jarden Home Store hapa tunamsikiliza tu Jackie? Basi usihofu, pia utaambiwa hii Jarden Home Store ni nini. Wakati huo mkurugenzi mwenyewe Jackie tunaye hapa. Wakati tunakwenda mapumziko, Rita kuna kitu aliuliza hapo kuhusiana na madeni.
Biashara na madeni mwenzangu. Maana wafanyabiashara mtuambia tusiogope kukopa. Sasa mama lishe anataka kukua.
Kukopa.
Kweli hapo ongea kwa herufi kubwa Jackie.
Okay. Kuhusu madeni sijui kama kuna biashara ambayo haina madeni. Sababu ili ukue lazima utafute watu wa kushika mkono.
Kweli.
Kwa hiyo unaweza ukatafuta benki, kama ni SACCOS, ni vikoba. Sasa watu wengine wanasema mimi naogopa kufanya nini? Kukopa. Sijui nitafilisiwa, nitafanya nini? Hebu angalia, mtu ukichukua sema mkopo benki. Unajua benki unakopa pesa, unalipa na interest.
Mhm.
Ile hela ukipewa unaenda kufanya nini? Mtu anachukua mkopo leo ni kwenye kikoba, ni kwenye benki, anaenda kununua makochi. Anaenda kununua simu.
Mhm.
Anaenda kufanya jambo ambalo sio biashara. Kwanza kabla
Jambo ambalo yani halizalishi.
halizalishi. Kabla hujakopa, iangalie biashara yako. Jiulize kwa nini ninakopa? Nataka hii pesa niifanyie nini?
Sawa sawa.
Ukipewa ile pesa, kafanyie lile jambo, biashara ikue. Sio unachukua unaenda kufanya harusi. Kweli utafilisiwa, biashara itakufa na mjini utakimbia.
Mhm. Sawa sawa.
Na ndio maana hata hao watu wanaokopesha, hata benki ukienda anakuuliza pesa unaenda kufanya nini?
Mhm.
Ukimwambia nafanya harusi, hata kama una hati ya nyumba hakupi.
Na kwanza unafikia hata wanasema, unajua wanajua kabisa hivi sijui ni nini, kwa sababu anajua kabisa hii hela lazima nitie kwenye mzunguko. Ila sasa unaenda kufanya sherehe, na ndio maana anasema uongo.
Yeah.
Amwambie benki kwamba naenda kufanya kitchen party ya mwanangu, atamuelewa.
Au unaenda kulipa ada, sijui unaenda kufanya nini? Yaani kama wewe umechukua pesa sehemu, ni mtu kakukopesha ni nini, kafanyie biashara.
Watu wengi sana wamefeli kwenye hilo jambo kwa sababu ya au anachukua mkopo aenda kujenga. Kujenga nyumba ni jambo zuri, lakini sio kwa hela ya biashara, especially mtaji au hela ambayo umekopa na unalipa kwa riba. Yani utafeli big time.
Ndio.
Wewe jitahidi tu biashara yako ikue, ikishakuwa utajenga, utanunua gari, utafanya mambo yote ambayo yanakufurahisha.
Sawa sawa. Hebu tueleze namna wewe pamoja na mume wako kama Jared hivi Jacqueline, afu Jacqueline ni Jacqueline afu ile
Yeah.
Ni Jaden Home Store.
Jaden DEN stands for what?
Jaden Home Store. Hiyo DN. No, that Jacqueline haimani. I mean hiyo Jaden, hiyo ja sio haihusiani na mimi.
Jacqueline.
Jaden ni jina ya mtoto wetu.
Ah, oh. Basi mimi nikajua pale kuna Jacqueline alafu ile D pia DEN itakuwa ni jina la shemu. Okay.
Namna ni mtoto wetu anaitwa Jaden.
Ah, kumbe ni jina. Oh, hapo sasa nimeelewa. Kwa hiyo tunataka mkiwa mnakaa kwenye kumwongezea thamani mamalishe mpaka mnatoa mamilioni ya pesa mnawekeza, lazima kuna vitu mnaiona potential. What is potential in Swahili? Yes, sir. Yaani kuna kakitu hapo nimejishaua. Yaani lazima kuna kakitu mnakaona yani humu. Hebu ongea ili mamalishe sasa kwenye kuongea tu hiki anafunguka akili yake, anafunguka vile anavyoona, anafunguka kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku lazima aweke sawa mazingira yake kwa ajili ya kukua kwa biashara yake.
Okay. Sisi tunavyo sponsor hii event, kwanza yani ukiangalia kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni jambo kubwa sana, lakini tunatamani hata tungeweza kufanya zaidi ili wanawake waweze kuinuka, kwa sababu wanawake ni mama zetu, ni dada zetu, na wanawake wengi siku hizi ndo wanalinda familia, I mean wanatunza familia. Kwa hiyo tunavompatia mtu hiyo let's say blender, tunataka arahisishe kazi yake, atengeneze vitu ambavyo vina ubora. Na kama hivi ulivyotupa nafasi ya kuongea, tunaweza tusiwe wasemaji wakubwa sana, lakini kwa yale machache ambayo sisi tume experience tunatamani kushare na wengine. Kwa mtu ambaye ni wa kujifunza anaweza akajifunza. Kwa hiyo tunapenda ku encourage mama lishe, haijalishi umeanza kidogo kiasi gani, kikubwa ni kujiamini, kufuata misingi ile ya biashara. Kwanza katika hiyo misingi ya biashara tunaanza na self discipline. Yaani kama wewe ni spender, usije ukakimbilia kufanya biashara na wala usije ukafikiri biashara ni kitu kirahisi.
Mtu wa matanos, mtu wa kula bata.
Yaani kama wewe ni spender, kama wewe ni spender, achana kabisa na biashara. Bora ukakae sehemu ambayo income yako iko limited, utaweza kuishi kwenye limit hiyo. Yeah.
Haya, tuhitimishe sasa na neno ambalo litawasaidia mamalishe pamoja na wafanyabiashara wengine, kwa sababu hapa kuna ujumbe watu wametuma, anasema yani kwamba yeye sio mamalishe ila anafaidi elimu ambayo inatolewa, na amesema hasa kwenye suala la mtaji. Anasema yeye ni wakala, alianza na mtaji mdogo sana, lakini sasa hivi mambo yake ni super na nidhamu ya pesa inahitajika. Anasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tina G huyu kutokea 99.6. Sasa tuhitimishe kwa neno ambalo litawasaidia wafanyabiashara wote, wajasiriamali wote, wale ambao wana maono makubwa na wenye ndoto kubwa, ili waweze kufikia pale ambapo wanatamani siku moja kufika na kuwa vile namna ambavyo wanajiona wapo ama watakuwa huko baadaye.
Okay. Kwa hiyo hitimisho, napenda kuwashauri watu wote ambao wanaanza biashara au wanataka biashara zao zikue, kikubwa tutafute maarifa sahihi. Yaani usikae tu uko discouraged, watu wanakuambia utaweza hivi. Hebu tafuta tu information ambayo ni sahihi ya biashara yako. Ujiamini, kuwa mbunifu, sikiliza. Yaani wateja wetu, amini wateja wako ni watu muhimu sana. Kwa hiyo uwajali wateja, sikiliza ushauri. Kama hiyo story utadisia wa dada ambaye alijaza sembe kwenye vitumbua.
Kwenye vitumbua ndio.
Tunaona alivyomshukuru mama yako. Mtu kama wewe biashara yake lazima ikue.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila kuna mama lishe atapika chakula kibichi, utakula, utamwambia mbona leo chakula hakijaiva, atakasirika vibaya mno.
Sami moto.
Yaani
Sami moto ndio majibu yao.
moto utawaka. Moto utawaka. Mtu kama wewe biashara yake lazima ife kwa sababu
Kakujibu hivyo kesho unarudi tena pale kule.
Mi
Ndio majibu yao.
kuna mmoja baada ya kutesti chakula tulipokijaribu kula na nini, nikanamwambia Kitosi, yani huyu anapika vizuri, yani kila kitu sawa, ila tu Kwenye mchuzi wa nyama ni nyanya hazijaiva. Nikasema sijui nimwambie, sijui yani nyanya kuna testi fulani nyanya ambayo ikiwa haijaiva kwenye mchuzi unaisikia ugwadu ugwadu fulani hivi na hali ya ubichi unaisikia inatokea huku kwenye pua huku.
Nyanya zinatoa macho. Zinakutolea mimacho, zinakuangalia yaani haijaiva vizuri, ndio.
Lakini nilivyomwambia akapokea vizuri sana.
Ndio.
Alipokea vizuri sana, nikaona yes. Sasa hiki ndio ambacho unakizungumza hapo kwenye msisitizo kwamba usikilize mteja wako kile anachokuambia.
Yeah. Ndio hivyo kujitathmini, unakaa una mwenyewe unajitathmini ndani ya wiki, ndani ya mwezi, miezi 6, tangu Januari umefanya nini? Maana unajua kuna watu wako busy saa zote, wako busy tu, lakini ukimuuliza anachokipata kwenye hiyo biashara yeye mwenyewe hajui.
Ndio.
Kwa hiyo ukiishi hivyo utabaki tu unalalamika. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ni vitu vidogo sana kwenye maisha lakini vina maana kubwa sana.
Sawa.
Yeah.
Tuwaambie watu mnapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zenu za simu na sehemu ambazo mnapatikana.
Okay, kwenye Instagram unaweza ukatufollow ni Jaden Home_store. Facebook like page yetu ni Jaden Home Store. Na pia location zetu tupo Kijitonyama, opposite na Kijitonyama Sekondari. Dodoma tuko barabara ya 6, duka la kwanza kushoto ukiwa unaelekea Kidia Mwanga Bar. Na pia tumeextend huduma zetu kwa Arusha na Mwanza. Tunafanya no, bado hatujafungua physical shops, tunafanya online.
Ah, amefungua matawi Arusha. Oh, okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo ukitaka bidhaa yoyote ya Jaden Home Store kwa Arusha na Mwanza, unaagiza, tunakudelivia siku hiyo hiyo kwa sababu mizigo tunayo tayari kule. Bado tu hatujaona pa kufungua maduka lakini tuna deliver. Kwa hiyo napenda ku encourage wateja wa Mwanza, Arusha, wengine wanaogopa, oh, sijui labda matapeli.
Sawa sawa.
Sasa tumekuletea bidhaa mpaka Arusha, tutakutapeli vipi?
Ndio, na kila siku tunazungumza nao.
Yeah, na wala hatutaki pesa yako ututumie kabla hujapata mzigo wako. Mzigo wako ukifika unatulipa.
Safi sana.
Cash on delivery.
Safi sana. Mimi mwenyewe nimejifunza mwenzangu na tunaweza kuwa mfanya biashara.
Yeah.
Namba za simu. Namba za simu.
Namba za simu unaweza uka sasa hivi namba yetu tunaita our minimum discount number ni 0768 28 51 51. Iko WhatsApp na unaweza ukapiga. Kwa Dodoma namba yetu ni 0713 90 12 12. Yeah.
Hizo mbili tu peke yake.
Ziko nyingi sasa, lakini ukishazipata hizo umetupata, yani hapo popote
Ah, okay. Okay, sawa
Sawa sawa.
ulipo.
sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
La, asante.
Jack, sisi tukushukuru sana, na kama ilivyo kawaida tunajua kwamba hii sio mara ya mwisho kuendelea kuwa na nyinyi. Tunategemea hata katika msimu mwingine ujao na mambo mengine tutaendelea kuwa nanyi. Karibu sana Mama Mia, karibu sana EastAfricaRadio, na endelea kuwa nasi katika Mama Lishe kwa sababu tunasema safari ndio kwanza imeanza.
Yeah.
Tunategemea siku nyingine tutakwenda Arusha, tutakwenda Mwanza, tutakwenda Dodoma ili na wao pia wafaidi na hii Mama Lishe yetu ambayo tunataka kuwaongezea thamani. Wale ambao tuliongezea thamani kwenye msimu uliopita wanakubaliana na hiki ambacho kinafanyika. Asante sana, karibu sana.
Asante sana.